Nikakaa chini nikatafakari sana kwamba nini asili ya jina Tanzania, kwa sababu ninafahamu kila kinachotamkwa kina asili yake. Ndiyo, nikajiuliza sana, nikaumiza sana kichwa, lakini nikajiuliza kwamba hivi hata Bwagamoyo si ilikuwa ni Bwagamoyo? Hapo zamani ilikuwa inafahamika kama Pwani ya Juu. Watumwa walipofika Bagamoyo, wao wakaambiwa na Waarabu kwamba nyie bwageni mioyo, bwaga moyo chini. Neno ambalo so funny. Hata wewe ukiambiwa kama ni mara yako ya kwanza kulisikia utacheka sana, utafanya wanatuambia eti bwaga moyo. Kwa hiyo ikawa ni kama msemo ambao umezoeleka, bwaga moyo, bwaga moyo, bwaga moyo. Although wakashindwa kuliweka lile jina katika mfumo wa matamshi ule ule bwaga moyo, baadaye likaja likabadilika na kuwa Bagamoyo. Kwa hiyo asili ya majina siku zote huwa inatokea kwa namna kama hiyo. Hatimaye hata Mikumi ilikuwa inaitwa miti kumi, yani Mikumi, asili ya mbuga ya Mikumi, miti ilikuwa inaota katika mafungu makumi makumi. Sasa watu wakawa wanasema twendeni kule kwenye miti mikumi, twendeni kule kwenye miti mikumi. Hatimaye baadaye jina likabadilika kutokana na pronunciation ama matamshi, likaja likaitwa Mikumi. Ndipo tunafahamu kwamba kila kitu kina asili. Ndiyo, hata Tanzania pia ina asili yake. Ndio swali ambalo nilikuwa najiuliza, ni nani alilitunga jina la Tanzania? Ilikuwaje jina Tanzania likatokea? Ni jina ambalo zuri, linavutia. Kwa hiyo ni lazima lina asili yake. Hata ukienda huko Serengeti, Wamasai walikuwa wanaitwa Siringiti, yani sehemu ambayo ni plain kwa kiasi kikubwa sana, eneo ambalo ni kubwa afu lipo wazi. Kwa hiyo Wamasai wao kwa kilugha chao wanaita Siringiti. Umeona? Kwa hiyo baadaye, baada ya kutofautiana katika matamshi, hatimaye likaja likapatikana Serengeti, ambapo kwa Wamasai wao walikuwa wanaita Siringiti, ikimaanisha kwamba endless plain, yani sehemu ambayo haina mwisho. Umeona? Sasa turejee katika jina Tanzania. Huo ulikuwa ni mwanzo kidogo tu tuweze kufahamu nini asili ya majina inapopatikana. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Mimi rafiki yako kila siku nitakuwa kinara wa kukupa makala na historia mbalimbali ambazo kamwe hukuwahi kuzisikia. Karibu sana. Cha msingi, ili kuwa mtu wa kwanza kuungana nami kila siku, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Ukitaka kuchat na mimi, ingia Instagram, andika Bongo Star Media, utanipata. Sasa hii story nimeipata kupitia moja kati ya wavuti ambayo nikaona ni vizuri niweze kuwajuza wanafamilia wangu kutokea Bongo Star Media. Nyie kwangu ni wa muhimu sana kuliko nyie ambavyo mnadhani. Hatimaye nikaweza kutafuta kwamba ni nani aliyeasisi jina la Tanzania liweze kutumika kama Tanzania. Ilikuwaje? Siku ya leo nimeona niwafahamishe wanafamilia wa Bongo Star Media, huenda hata likaweza kutusaidia hasa katika kile kipindi cha kusherehekea miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika. Najua wengi wetu hatujui historia ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, maana tuliwakuta waasisi wetu tayari wamefanya hilo zoezi. Hili zoezi tusilijadili sana kwa sababu lilikuwa lina lengo zuri tu na sio lengo baya. Lakini je, unamjua huyu bwana aliyetunga jina la Tanzania? Karibu sana siku ya leo, pata historia ya namna alivyoweza kufanikiwa kupata jina la Tanzania. Ni jina murwa, jina zuri sana. Sherehe za muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar huwa tunasherehekea kila mwaka tarehe 26 mwezi wa 4 kila mwaka. Lakini tangu mimi binafsi nipate ufahamu na kuanza kushuhudia sherehe za muungano, nimekuwa nikisikia kuwa jina la Tanzania lilipendekezwa na Watanganyika pamoja na Wazanzibari na raia wengine wa nje, lakini sikuwahi kukutana na huyo ambaye alibuni hili jina tamu la Tanzania. Imekuwa kama bahati nimekutana na mtu huyu aliyebuni jina la Tanzania mkoani Mtwara, sehemu ambayo tayari naiweka kwenye historia ya maisha yangu. Hata kesho nikiondoka Mtwara nitakumbuka safari ya maisha yangu huko Mtwara. Huyu bwana aliyebuni jina la Tanzania ni Muhindi na dini yake ni Ahmadiyya Muslim, ambapo majina yake ni Muhammad Iqbal Dar. Muhammad alizaliwa mkoani Tanga miaka 1944. Baba mzazi wa Muhammad alikuwa ni daktari huko mkoani Morogoro, alikuwa anaitwa Dr. T.A. Dar. Alikuwa Tanganyika kuanzia mwaka 1930 ambapo Muhammad Iqbal Dar alipata elimu yake ya msingi huko mkoani Morogoro shule ya msingi HHD Aga Khan. Kwa sasa ni shule ya serikali, na baada ya hapo alikuja baadaye kujiunga na chuo cha Mzumbe akasoma kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Aliingiaje kwenye shindano la kupendekeza jina la muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar? Ndilo swali ambalo mpaka sasa unajiuliza. Ye Mohamed anasema alikuwa maktaba akijisomea gazeti la Tanganyika Standard. Siku hizi linafahamika kama Daily News. Limetoka huko kwenye Tanganyika Standard, leo hii wewe unalifahamu kama Daily News. Kama na wewe ni mkongwe, gonga cheers na mimi, ama niandikie kitu chochote hapo chini katika comment. Wakongwe tunadumu. Sasa akaona tangazo linasema muungano wa Tanganyika na Zanzibar unafahamika kama Republic of Tanganyika and Zanzibar. Jina likaonekana refu sana. Kwa hiyo wananchi wote wakaombwa washiriki kwenye shindano la kupendekeza jina moja litakalo zitaja nchi zote mbili, yani Tanganyika na Zanzibar. Mohamed Iqbal anasema aliamua kuingia kwenye shindano na hivi ndivyo alianza safari ya kubuni jina la muungano. Kwanza anasema alichukua karatasi akaandika Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii ni kutokana na imani yake, na baada ya hapo akaandika jina la Tanganyika, baada ya hapo akaandika Zanzibar, halafu akaandika jina lake Iqbal, halafu akaandika jina la jumuiya yake ya Ahmadiyya. Baada ya hapo akamrudia tena Mwenyezi Mungu akamuomba amsaidie ili apate jina zuri kutoka katika majina hayo aliyokuwa ameandika. Baada ya hapo Mohamed Iqbal alichukua herufi tatu kutoka Tanganyika, yani TAN, ikasomeka Tan. Na kwa upande wa Zanzibar akachukua herufi tatu za mwanzo, yani Zan, akaunganisha akapata Tanzan. Alivyoona hivyo akachukua herufi I, herufi ya kwanza katika jina lake, jina la Iqbal, na akachukua A kutoka jina la dini yake, yani Ahmadiyya. Kwa maana hiyo akaongeza herufi hizi mbili I na A kwenye Tanzan, akapata jina kamili Tanzania. Akalisoma na kweli jina likaonekana kuwa ni zuri na lenye kuvutia sana, lakini akaweza kujiridhisha kwamba akiongeza herufi hizo I na A zitapendeza kweli. Akawaza akatafakari kwamba endapokuwa ikibaki Tanzan vipi, muonekano wake itakuwaje? Italeta maana ama vipi? Sasa akawaza kwa kuwa nchi nyingi za Afrika zinaishia na ia, mfano Ethiopia, Zambia, Nigeria, Tunisia, Somalia, Gambia, Namibia, Liberia, Mauritania. Alivyoona hivyo akaamua apendekeze kuwa jina itakuwa Tanzania. Ndilo jina ambalo litapendeza sana likitumika kuwakilisha nchi hizi, nchi mbili, yani Tanganyika pamoja na Zanzibar. Kwa maana hiyo jina Tanzania limezaliwa kutoka majina manne. Majina hayo ni Tanganyika, Zanzibar, Iqbal na Ahmadiyya. Mohamed Iqbal Da baada ya kupata jina hilo akalituma jina hilo kwenye kamati ya kuratibu shindano. Baada ya muda mwingi kupita, baba yake na Mohamed Iqbal Da walipokea barua nzito kutoka serikalini ikiwa inasomeka kama ifuatavyo: Represented by the Ministry of Information and Tourism Tanzania to Mohamed Iqbal Da in recognition of the achievement of choosing the new name for the United Republic of Tanganyika and Zanzibar, namely Republic of Tanzania, during the National Competition Day in 19th November mwaka 1964, I. A. Waka, Minister for Information and Tourism. Barua hiyo pia ilisema, utakumbuka kuwa miezi michache iliyopita ulituandikia kutupa ushauri kuhusu jina jipya la muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na wewe pamoja na wananchi wenzio 16 ulishauri nchi yetu iitwe Tanzania. Nafurahi kukuarifu kuwa mshirikiane ile zawadi ya shilingi 200 iliyoahidiwa, na leo na kuletea cheki ya shilingi 12 ya 50 ikiwa ni hisa yako katika zile shilingi 200. Nashukuru sana kwa jitihada ya kufikiri jina la jamhuri yetu. Barua ikasainiwa na Idrisa Abdul Wakil, Waziri wa Habari na Utalii kwa kipindi hicho. Sasa swali ambalo watu wengi wakawa wanajiuliza ni kwamba kwa nini Mohamed Ikbar Da anadaiwa yeye kuwa mshindi peke yake, wakati barua ilikuwa ikionyesha kulikuwa na washindi wengine 15 ambao nao waliweza kushinda. Ndiyo, hilo swali watu wengi wamekuwa wakijiuliza, na imani hata wewe, moja kati ya kitu ambacho ulikuwa ukijiuliza kwamba je, huyu aliyetunga jina la Tanzania ni nani? Alitunga katika minajili gani? Ilikuwaje? Sasa unaambiwa kwa wakati wa kutolewa zawadi hizo hakuna aliyejitokeza zaidi ya Bwana Mohamed Ikbar Da na Bwana Yusufa Pil Mohamed, ambaye hata hivyo alikosa sifa baada ya kushindwa kutoa barua ya kumpongeza kuwa ameshinda kwa madai kuwa barua ameipoteza. Hivyo Wizara ya Habari na Utalii iliamua kumtangaza Bwana Mohamed Ikbar Da kuwa mshindi na kumpatia zawadi yote ya shilingi 200 pamoja na ngao. Bwana Mohamed Ikbar Da anasema anachosikitika ni kuwa mchango wake bado Watanzania hawauthamini. Hawauthamini mchango wake, lakini yeye anaipenda sana Tanzania na anajivunia kuwa Mtanzania. Japo anadhani dini yake ya Uislamu ndiyo tatizo, hawataki kutambua mchango wake, ila anaamini kuwa siku moja ukweli utajulikana. Hayo ni maelezo ya Mohamed Ikbar Da ambaye kwa sasa anaishi Uingereza, kwa kuwa huko ndiko alipata kazi eneo la Bigham B35 6PS United Kingdom, ambapo kwa Dar es Salaam anaishi nyumba nambari 8211 ambapo inapatikana katika Turning House 18 Road. Leo nimeona nikae chini nitafakari nikuletee moja kati ya hii historia ambayo inawezekana ulikuwa ukijiuliza maswali mengi sana, haukuwahi kufahamu nini hatima ya jina la Tanzania, nani alitunga jina la Tanzania. Leo na imani utakuwa umefurahi sana kuweza kufahamu moja kati ya kitu ambacho ulikuwa ukijiuliza muda mwingi sana na majibu ilikuwa ni ngumu kuweza kuyapata. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuungana nami kila siku kufahamu makala mbalimbali, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Mimi nakupenda sana. Siku njema iwe nawe.